Wakati mwingine yanatuvuruga, tunakata tamaa kweli kweli. Saa nyingine ni vitisho vinatukatisha tamaa. Hofu katika maisha yetu inatukatisha tamaa. Tunapoteza matumaini kweli kweli. Tunajawa na hofu kupita kawaida katika maisha yetu kwa sababu ya mambo yanayotukumba. Tunaona giza tupu maishani mwetu. Tunaona kila kitu hakiwezekani. Na tukiwa katika wakati kama huu, ndio rahisi sana kuuziwa udongo wa baraka. Unaambiwa huu ni udongo wa baraka. Unaambiwa njoo tukusafishie nyota. Njoo tukupake sijui mafuta ya namna gani. Hayo yote hayawezi kukusaidia. Hayo yote hayawezi kukusaidia. Unapokuwa na hofu, unapokuwa na shida, unapokuwa na maumivu, umepita kwenye dhiki, umeuguliwa, umeumwa, umepata magumu kwenye maisha, liko jina moja tu lililopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu Mfufuka. Bwana Yesu asifiwe. Mengine yote hayawezi kukusaidia. Huwezi kujificha popote ukakimbia dhiki za dunia hii. Lakini ukiwa chini au mwamba Yesu Kristo aliyefufuka, maisha yako yatakuwa sawa sawa. Utakutafuta, lakini utakingwa na Yesu. Silaha zitalenga kwako, lakini Kristo atakukinga. Kwake hakuna lisilowezekana katika maisha haya. Fikiri huyu mtu aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda kifo na kaburi. Ukimshika Kristo aliyefufuka, ukatembea naye maishani, utakuwa na nguvu, nguvu za maisha ya kiroho na ujasiri wa kumhubiri pasipo kujali chochote. Yesu Kristo aliyefufuka anatusihi tutembee naye, tumpe nafasi katika mioyo yetu, ili katika kwenda kwetu, katika maisha yetu, kwa kila tunalolifanya, yeye akawe ndani mwetu nasi ndani mwake. Yeye anasema katika Isaya 45 mstari wa 22, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, tupe neema ya kukushika wewe na kutembea na mwanao Yesu Kristo aliyefufuka katika maisha yetu. Tunapokuwa katika dhiki na taabu na magumu mengi,